Tunataka kutunza chanzo chetu cha maji ambao ni Ziwa Victoria. Na kwa nini tunatunza? Nimesema hivyo kwa sababu kabla huu mradi kulikuwa na changamoto ya baadhi ya wananchi, of course siwezi nikasema ni visibebi ya wananchi, lakini kutokana na ugumu wa namna ya kudispose ile taka zao, walikuwa wanalazimika sasa kutumia mwanya wa mvua kunyesha, afu wanafungulia, wanatapisha vile vyoo vyao pamoja na septic tank, ambao sasa vile taka zinachukuliwa na maji, lakini maji yanapotiririka kutoka kwenye maeneo yao ni lazima yaishie Ziwa Victoria, na ambayo inakuwa ni uchafuzi mkubwa. Sasa kwa kuliona hilo, tukasema kwamba ni vizuri tukaboresha mifumo ya maji taka kwenye hawa watu, ili tuhakikishe basi taka zote ambazo zinazalishwa majumbani zinaenda kwenye mfumo wa utibuji ambao tunao sisi hapa kama sewer system ya MWAUWASA. Sasa tumeimplement mradi katika maeneo matatu. Ya kwanza kama awamu ya kwanza ambayo tulifanya kama mradi wa majaribio ili tujiridhishe kwamba utafanya vizuri, then tuende sasa kwenye kuimplement ule mradi kwa mapana yake. Tulianzia na eneo la Kilimahewa, Igogo pamoja na Mabatini. Tumeimplement haya maeneo. Bahati nzuri tulifanikiwa kwa kiasi kikubwa na mapokeo ya wananchi yalikuwa ni makubwa kwa sababu tuliwashirikisha tangu mwanzo. Kabla hata utekelezaji wa mradi tulihakikisha kwamba lazima kunakuwa na ushirikishaji wa jamii, na wao wenyewe ndio waliohusika katika kutoa maeneo ambayo tunaweza kupitisha bomba zetu. Lakini vile tulioeleza lengo la mradi na watakavyonufaika. Na kwa kulipokea kwanza lengo la mradi na kunufaika kwao kumetufanya sisi bado tukapata motivation yetu ya kuhakikisha kwamba mradi unatekelezeka na ukafanikiwa kwa asilimia kubwa, kama ambavyo baadhi ya wananchi ambao wamehoji wameweza kuelezea hicho kitu. Vyoo wanavyotumia wakati mwingine ni poor flush, yani vyoo vya kutumia maji. Ni lazima uhakikishe kwamba unaimarisha vile huduma ya maji katika wakazi hao. Na lenyewe tulifanya kwao, tuliimplement huu mradi sambamba na kuweka kuhakikisha kwamba maji yanaboreshwa, upatikanaji wa maji unaboreshwa katika maeneo hayo. Kwao walipokea vizuri na ndio wamekuwa reporters wetu wazuri, lakini vile vile ndio wamekuwa walinzi wa miundombinu yetu katika hayo maeneo. Na wakati mwingine hata kama kuna mtu anataka kufanya uharibifu, tumekuwa tukipata taarifa kutoka kwa viongozi, hata wananchi mbalimbali ambao ni raia wema wanaturipotia na wanazuia hata wenyewe. Lakini si hivyo tu, bali tuliboresha vile vile hata namna ya kuweza kupanda kule juu, kwa sababu mwanzoni kulikuwa hakuna access road. Kwa hiyo hakuwa na uwezo wa kupanda kule juu, walikuwa wanapanda lakini kwa shida. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vyema tukatengeneza hata zile ngazi ambazo kama zinalinda lile bomba letu, lakini mwisho wa siku sisi tukatumia kama sehemu ambayo watu wanaweza kupitia. Na ukienda kule saa hizi wanaita kwa lugha ya kitaalamu, mpaka hata wafadhili walikuja wakasema, "Well, this is the staircase or stair to heaven." Kwa hiyo wanachukua kama ni ngazi za kwenda mbinguni, kwa sababu unapokuwa unapanda unapanda kuelekea juu. Kwa hiyo kwa ujumla tu kwamba mradi wetu umekuwa vizuri na umepokewa vizuri sana na wananchi, lakini hatukuishia tu pilot. Baada ya kuona tumefanikiwa kwenye awamu ya kwanza, then sasa tumeongeza tena saa hizi maeneo manne ambayo mradi unaendelea mpaka sasa hivi. Maeneo ya Igogo Sahara, kuna Ibungilo, kuna Kabuhoro, lakini pamoja na Isamilo. Yote mpaka sasa hizi mkandarasi yuko pale anafanya kazi ya ujenzi wa huo mradi na yenyewe utakamilika kadri muda utakavyoruhusu. Nadhani mradi wa miezi 12, mkandarasi alianza mwezi wa 6, kwa nadhani mwezi wa 6 mwakani tutakuwa tumeshakamilisha vile awamu tena ya pili ya huo mradi.
Kwa mfano Kilimahewa hii ni sehemu ambayo ina miinuko au milima, nyumba watu wamejenga mpaka juu ya milima, lakini walikuwa hawana huduma ya maji, walikuwa hawana huduma ya vyoo. Lakini kwa uwezo wa serikali hii ya Bwana Magufuli wameweza kutengenezewa ngazi za kupanda mpaka huko waliko, wameweza kupewa maji bure, wameweza kuwekewa vyoo, kujengewa vyoo na pia bure, na wakakubaliana kwamba watakuwa wanalipa kwa awamu, kwa sababu gharama za kupandisha maji na vitu vyote vitendea kazi huko juu ilikuwa ndogo sana kwao na uwezo ulikuwa haupo. Kwa hiyo hii serikali tunaishukuru kwamba inatujali sisi watu wa chini na hasa watu wasiokuwa na uwezo, kuweza kuwasaidia na kuwainua kwa namna moja au nyingine, na pia miundombinu ambayo sasa hivi tulionayo, na pia huduma za afya tulizonazo, na pia elimu tulionayo kwa nchi hii ni mfano wa kuigwa katika nchi yeyote Afrika, hata dunia kwa mfano, kwa sababu vitendo vinavyofanywa Tanzania ni kama shule Ya Afrika, ya East Africa, Afrika hata dunia, kwamba ni sehemu ambayo inajali mahitaji ya mtu wa chini kabla haijamuona mtu wa juu ambaye ana uwezo wake. Mbali ya kwamba uchafu ulikuwa unatoka juu, lakini hapa nilipo, kabla ya miundombinu kutengenezwa haya madaraja huku kwa chini, yani ilikuwa mvua ikinyesha, wakati wa mvua tunasema tumeingia majira ya mvua. Hapa tulipo tuko juu, lakini nyumba zetu zote zilikuwa tunalala kwa kusimama juu ya makabati. Maji yalikuwa yanafurika, watoto wadogo walikuwa inabidi mama na watoto wanakaa kwenye makabati kabati zao zile, kwa sababu maji yalikuwa yanajaa. Ukiangalia uchafu ulikuwa unatoka juu, kwa sababu hawakuwa na vyoo sahihi. Walikuwa kila mmoja anachimba futi 2, futi 1, lakini mradi apate mahali pa kujihifadhi. Kwa hiyo yale maji yote na uchafu wote ulikuwa unateremka kwa chini, na maji yaliyokuwa yanatoka kwa chini zaidi kupanda juu. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwamba afya haikuwepo. Lakini kutokana na serikali hii sasa hivi kwa chini ambako maji yalikuwa yanakuja kwa juu kwa nguvu, yamepata ufumbuzi kwa kutengenezewa madaraja na barabara.
Tulikuwa tunateseka sana kiujumla, uchafu, mazingira yalikuwa sio rafiki sana kivile, kwa sababu utupaji wa taka ulikuwa ni wa hovyo sana. Mara unakuta wamegeshea kwenye ukuta wako, pembezoni mwa barabara, kwa hiyo inakuwa haileti raha kabisa. Lakini baada ya kupata huu mradi angalau kidogo, japo sio kivile, wengine unajua elimu zinatofautiana. Wengine yani wanaona kama ni kero umwagaji wa maji. Mtu ushaambiwa kwamba maji tumwage chooni, lakini mtu anamwaga nje, yanatiririka, anapotiririka anaingia kwenye nyumba za watu, kwenye njia wanakopita, kama huko kwenye ngazi unakuta maji yanatiririka, kwa kweli inakuwa sio vizuri. Lakini kadri tunavyoenda tunaelimishana kidogo kidogo. Bwana maji, ukikuta mwenzio kamwaga maji unamwambia mwaga chooni, chukua chujio, chuja maji yako, uchafu weka kwenye ndoo au kwenye mfuko, then unaweka maji chooni, inakaa vizuri. Kwa hiyo saa nyingine kwa naziba yanafyatuka, lakini wanajitahidi wale wa maji taka wanafika kwa muda unaostahili na kusaidia kuzibua, tunakaa vizuri. Lakini nadhani hiyo kuziba ni kwa sababu ya uchafu unaomwagwa kwa wingi. Ni mengi sana tuliyoyapata, barabara, elimu, kama maji hivi, kwa sababu tulikuwa tunateseka, kama wa mpira hajapita hatupati maji, tulikuwa tunateseka kweli. Vyoo vilikuwa vinakaa vichafu, sasa hivi maji yapo kweli, utashindwa hata kulipia maji? Haiwezekani. Kwa maji tunatumia tunavyojisikia, barabara zipo nzuri, na bado kuna uelimishaji wa usafi kila mwisho wa mwezi. Kwa watu tumeenda tunakaa vizuri kwa kweli, na tunaomba wasikate tamaa. Ili swala la kwamba mwisho wa mwezi usafi Jumamosi iendelee.
Kwa kweli ilikuwa ni shida, ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu vile vyoo ni matundu mawili. Sasa matundu mawili yale, kwa hiyo ni stafu hapo hapo, wagonjwa hapo hapo. Sasa kwa hiyo ikabidi kile tundu moja likawa la stafu, watumishi wa hapa kuna kupata mahali pa kujisitiri na nini. Kwa ile tundu moja sasa ndio limebaki hilo hilo ndio la wagonjwa wanaume na wanawake. Changamoto nyingine ni kwamba pia walemavu walikuwa hawezi kufika pale kwa sababu miundombinu ya pale ilikuwa haiko vizuri. Choo kile ni cha kuchuchumaa. Kwa hiyo baada ya kujengewa vile vyoo sasa, hivyo vya MUWASA vimetusaidia sana. Kwanza kuna miundombinu ambayo kinafikika vizuri kwa walemavu na watu wote. Kwa hiyo sasa pale kuna vyoo vya kukaa kwa ajili ya walemavu, kuna vyoo vya wanaume vya kutosha na vya wanawake vya kutosha, kuna bafu za kuoga maji ya kwa kutosha masaa yote. Vyoo vile vimejengwa kwa kweli kwa kisasa. Tunashukuru sana serikali imetutoa katika shida ile ya kusubiriana kuwa wote mwingie tundu moja lile lile. Kwa sasa hivi watu wanachagua, vyoo vipo wazi, wanatumia. Tunashukuru sana.
Tunaomba picha ilivyo ya vyoo.
Kwa sasa hivi hivyo vya kisasa, vile vyoo vimejengwa kwa vigae, vina vigae, milango inafunga, vina chemba za kutosha nje kusafirisha uchafu kwenda kwenye shimo kubwa lile la kutunzia maji machafu haya.